Salama moyoni mwangu nionapo amani kama shwari,
Ni salama ama nionapo shida,
kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama,
Oh,
ni salama kwako,
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama,
rohoni mwangu,
ni salama
ingawa shetani ananitesa,
nitajipa moyo kwani
Kristo ameona unyonge wangu mwanadamu.
amekufa kwa roho.
Haleluya, watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, wana wa Mungu wapendwao sana. Ni majira mengine ambayo Mungu ametupa jioni ya leo ili tuweze kuingia kwenye kipindi cha maombi na maombezi kwa ajili ya maisha yetu. Jana niligusia kidogo kwa habari ya imani katika kinywa chako juu ya kile unachokiamini. Imani au nguvu ya imani katika kinywa chako juu ya kile unachokiamini katika kutamka. Na nilikuonyesha kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10, anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anaangalia maneno yaliyoko moyoni mwako. Anaangalia neno lililoko moyoni mwako na vile ambavyo unalitumia wewe kinywani mwako kama silaha. Na tumeona jinsi ambavyo Mungu kama neno kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza anajitambulisha ya kwamba hapo alikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba neno ni Mungu likiwa ndani yako, neno ni Mungu likiwa ndani ya moyo wa mtu, neno ni Mungu likiwa ndani ya moyo wa mtu. Na wakati neno likiwa ndani ya moyo wa mtu, maana yake Mungu analitaka neno lililoko moyoni ili apate kulitumia. Nikuambie mtumishi wa Mungu na mwana wa Mungu, Mungu hana haja na maneno yaliyoko moyoni. Mungu hana haja na neno lililoko nje ya moyo wako. Mungu hana haja na neno lililoko kwenye Biblia. Nataka nikuambie thamani ya neno la Mungu ni wakati linapokuwepo moyoni mwako, na linapokuwepo moyoni mwako, hilo ndilo ambalo Mungu analihitaji ili apate kulitumia. Tumeona Waibrania 11 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo neno lililoko moyoni mwako lazima uliamini ya kwamba linaweza kukupa majibu utakapoliachia kwa eneo lolote ambalo ndilo ulilowekelea haja yako. Lilo neno litakwenda kuwa kila kitu. Hilo neno litabadilika kuwa chochote unachokitaka. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo tunaona ya kwamba Mungu aliumba mbingu kwa neno, aliumba nuru kwa neno, alisema vitu viwe na vitu vikawa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kama ambavyo Mungu analitumia neno, kama ambavyo Mungu amesema na neno, kama ambavyo Mungu amelituma neno, ndivyo ambavyo tulivyo. Haujajua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, uliye mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu, na kwamba kama Mungu baba yako alivyo ndivyo ulivyo. Ndivyo Zaburi ya 82 mstari wa 6 unavyosema, sisi ni miungu. Nikuambie wewe hapo ulipo ni Mungu, chini ya Mungu mkuu. Mungu anakutazama wewe. Ndiyo maana katika dunia hii hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika, aidha kumpitia mnyama au kumpitia ndege au kupitia kitu kingine Chochote, vitu vyote ambavyo unaviona Mungu anavifanya, anavifanya kupitia wanadamu. Vitu vyote unavyoviona katika uhalisi, Mungu anavifanya kupitia mwanadamu. Hii inamaanisha kwamba Mungu aliyemuumba mwanadamu na yeye ndiye ambaye ameamuru vitu vikawa, ndivyo ambavyo ameweka nguvu ya uumbaji ndani ya mwanadamu, ili mwanadamu na yeye kama alivyo Mungu baba yake, na yeye aweze kuamuru vitu vikawepo. Sasa leo nahitaji tusogee ni kuonyeshe tena mistari michache alafu tuingie kwenye maombi. Kipengele tunachokipitia kinasema kuwapiga maadui kwa nguvu ya neno la Mungu kinywani mwako. Kuwapiga maadui kwa nguvu ya neno la Mungu kinywani mwako. Ukisoma kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 5, Nabii Yeremia sura ya 5, sura ya 5 kuanzia mstari wa 14, ukipenda unaweza ukasoma chote, lakini anasema Bwana atayafanya maneno ya kinywa chako kuwa moto. Yeremia sura ya 5 mstari wa 14. Hatuna muda mrefu, kwa hiyo fuatana na mimi haraka haraka ili tuweze kuingia kwenye maombi. Yeremia sura ya 5 mstari ule wa 14. Ukipenda unaweza kusoma kwa urefu zaidi, lakini mimi nikusomee huo mstari ambao sasa hivi utaweza kutusaidia. Yeremia sura ya 5 mstari wa 14. Maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Hapa Mungu anazungumza na Yeremia, maana kuna namna fulani ambavyo Yeremia alivyokuwa amesimama katika utumishi wake anapopeleka ujumbe wa Mungu katikati ya wana wa Israeli. Kuna wengine walijitokeza kudhihaki, kuna wengine walijitokeza kusema vibaya, kuna wengine walisema kwa namna ambavyo inavunja moyo, inakatisha tamaa. Ukisoma mstari wa 11 anasema, maana nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wamenitenda kwa hiana. Wamenitenda kwa hiana sana, asema Bwana. Wamemkataa Bwana na kusema si yeye, wala hayatatupata mabaya, wala hatutaona upanga wala njaa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo wakati Yeremia anapeleka ujumbe wa tubu, wakati Yeremia anapeleka ujumbe wa tengeneze, wakati Yeremia anapeleka ujumbe wa kuwatayarisha wao, wao wanamdhihaki Yeremia. Mungu akaona hasira, akasema kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno ya kinywa chako, maneno yangu kinywani mwako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, na moto utawala. Kwa hiyo nguvu ya neno la Mungu, Mungu akaamua kuliweka neno lake, nguvu ya kwenye neno la Yeremia linalotoka katika kinywa cha Yeremia liwe moto tena liwe upanga. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yeremia maneno yake atakayoyasema yanatoka yakiwa moto. Yeremia maneno yake yanatoka anayoyasema yanatoka yakiwa moto na yanakuwa upanga wa kuwakata hawa watu na kuwachinja hawa watu na kuwamaliza hawa watu na kuwaangamiza hawa watu. Anasema moto utatoka kinywani mwake na moto utawala. Kwa nini? Wamelidhihaki neno la Mungu. Inawezekana tunazungumza na wewe kwa habari ya neno la Mungu, na mimi nataka nikuonyeshe juu ya nguvu ya neno la Mungu lililoko ndani ya moyo wako linapoachiliwa kutoka katika kinywa chako. Ukijua siri hii, hautateseka wala hautaogopa watu waliokuzunguka, hata kama ni wabaya, hata kama wanakusema vibaya, hata kama kuna namna fulani ambavyo umegundua ya kwamba wameandaa njama, wameandaa chuki juu yako, hautaona vibaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu uliye naye ni Mungu aliye mkuu sana. Mungu uliye naye ni Mungu mwenye uweza. Mungu uliye naye ni Mungu mwenye mamlaka, na Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo wewe kutamka. Hivyo utakachokitamka ndicho ambacho Mungu atafanya. Ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 2, mtu atakula matunda ya kinywa chake, atakula matunda ya midomo yake mwenyewe. Maana yake lile unaloliachia linatoka kuwa matokeo, linatoka kuwa zao ambalo mwisho wa siku utapokea kulingana na vile ulivyotamka. Unatamka nini? Nataka Kuambie kuna maadui, kuna watu wamekuchukia, kuna watu wamekuona vibaya, kuna watu wamekukalia vikao, kuna watu wamekaa vikundi vikundi. Inawezekana kabisa vita viko ndani kwa ndani. Usipigane kwa jinsi ya mwili, maana vita vyetu sio vya damu na nyama, vita vyetu sio vya mwili, vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya, ni juu ya wakuu wa giza. Nataka nikuambie, ingia ulimwengu wa roho, ingia katika chumba chako, tafuta ahadi za Mungu juu ya maisha yako, tafuta ahadi za Mungu juu ya vita ulivyo navyo, tafuta ahadi za Mungu juu ya maadui, juu ya watu waliokaa wakakuwekea vibaya. Nataka nikuambie, jifungie ndani, mkabidhi Bwana hivyo vita, mwambie Bwana, nimekuja leo, nahitaji nikuone katika maisha yangu, nahitaji usimame mtetezi wangu, nahitaji usimame amiri jeshi mkuu katika maisha yangu. Utamuona Bwana kwa namna ya ajabu sana akisimama kukupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia 1:9 anasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akakigusa kinywa changu, akaniambia, tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Mungu akamgusa Yeremia akamwambia, tazama, nimekugusa kinywa chako, nimeyaweka maneno yangu kinywani mwako. O, jina la Bwana libarikiwe. Maadamu Mungu akikugusa kinywani, maadamu Mungu akikugusa, maadamu Bwana ameliona neno lake moyoni mwako, nataka nikuambie hiyo ndiyo silaha atakayoitumia kupigana na maadui zako, atakayoitumia kupigana na watesi wako, atakayotumia kupigana na wote waliokuzunguka walio wabaya. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, imani ni vita. Nataka nikuambie kumfuata Yesu ni vita. Nataka nikuambie kusimama kulidhihirisha la Mungu ni vita. Inawezekana hawakuchukii wewe kabisa, lakini kinachopigwa ni kile kilichoko ndani yako. Jina la Yesu, hayo majeshi ya adui yaliyosimama mbele yako hautayaona tena. Hebu jipe moyo mkuu, simama, sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema Bwana aliye shujaa hodari yuko upande wangu akipigana, hivyo sintaogopa. Katika sikiliza, hatuwezi kupigana hivyo vita kwenye ulimwengu wa roho sisi. Nataka nikuambie kwamba hivyo vita vinapiganwa na Mungu mwenyewe kwa njia ya imani. Na ili tuweze kuingia kwenye vita ni lazima kutanguliza silaha inayoitwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni silaha tosha. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 9 na wa 10, nao wakamshinda samani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo, kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wao ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 akasema, usilie, usilie, muangalie simba aliye simba wa kabila la Yuda, ameshinda ili apate kufungua kile kitabu na mihuri yake. Maana yake mihuri ni mafumbo yoyote, jambo lolote lililo gumu ambalo halina msaada kwako, jambo lolote lililo gumu usilolijua maana yake, jambo lolote lililo gumu ambalo huwezi kulitatua wewe, hilo ni fumbo. Lakini usilie. Wakati unalia usilie. Neno la Mungu linasema usilie. Muangalie simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda ili apate kufungua kile kitabu na mihuri yake. Nataka nikuambie, yuko simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda ili apate kufungua kile kitabu na mihuri yake. Yeye atakushindia katika vita hivyo, yeye atakushindia katika pito lako, yeye atakushindia katika njia zake, yeye atakushindia katika njia zako, mahali popote ambapo kwako kumekaa giza. Oh, anasema yeye ni nuru. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mahali popote ambapo pamefunga, anasema yeye ni mlango wa kondoo, na kila waisikiao sauti yake watapita na kuwa salama, wataingia na kupata malisho na kutoka. Oh, nataka nikutie moyo, hakuna chochote ambacho kinaweza kukuzuia, hakuna chochote ambacho kinaweza kusimama mbele ya maisha yako. Hivyo jipe moyo, mtu wa Mungu, maadamu unaye Yesu ndani yako, na Yesu ni neno la Mungu ndani yako, na Yesu ni silaha yako ndani yako. Nataka nikuambie, omba kama mwana wa Mungu, omba kama mwana wa Mungu, omba kama mwana wa mfalme, omba kama shujaa. Simama, sema, sema maneno yako, sema neno la Mungu ndani yako, sema neno la Mungu lililoko ndani yako. Amuru kila unachokitaka kiwe na kitakuwa katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu na mtoto wa Mungu, saa hizi Najua ya kwamba umenielewa. Nataka tuende mbele za Mungu tukaombe. Mimi sijui pito unalolipitia. Mimi sijui vita unavyokutana navyo. Mimi sijui ni kwa jinsi gani umekaa katikati ya watu ambao hawataki kukuona unaishi. Hawataki kuona jambo lako lolote limekaa. Hawataki kuona maisha yako yanang'aa. Hawataki kukuona unashuka kutoka njia, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hawataki kuona maisha yako kwa namna yoyote. Hawataki kuona chochote unachokishika kwa mkono wako kinastawi au kinakuwa au kinamea. Nataka nikuambie hivyo ni vita, na hauna sababu ya kupigana kwa jinsi ya mwili. Ingia ulimwengu wa roho, funga chumba chako cha ndani, twende tukaliite jina la Bwana, na Mungu wa mbinguni atasimama kukutetea. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema na rehema na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Wewe umetusimamisha katika eneo hili. Yumkini Mungu uliye mtakatifu, umeona ndilo eneo lililo na umuhimu kwa majira haya, kwa mwanzo huu ambapo Bwana wa uzima Mungu tunaanza Bwana masomo haya, na Mungu wa mbingu na nchi umetushikilia hapo, ili Bwana wa uzima katika jina la Yesu, ili kuwafundisha watoto wako juu ya mamlaka walio nayo katika jina la Yesu, kuwafundisha watoto wako juu ya mamlaka walio nayo katika damu ya Yesu, kuwafundisha watoto wako juu ya mamlaka walio nayo katika nguvu ya msalaba na katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi Mungu wa mbingu na nchi tunakushukuru, maana Bwana wa uzima umedhihirisha haya kwa majira haya, e Bwana, ili Mungu uliye mtakatifu uweze kuwepo pamoja nasi katika vita hivi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandiko yanasema, e Bwana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolea udhalimu wote. Nami ninashuka kwako Baba jioni ya leo, nanyenyekea kwako Yesu, naungana na mtumwa wako huyu Bwana, naungama na mjoli wako huyu Bwana, naungama na mtoto wako huyu Bwana, naungana naye Bwana, huyu ambaye pito la maisha limekuwa ni gumu, huyu ambaye pito la maisha limekuwa ni gumzo, huyu ambaye pito la maisha e Bwana, aibu yake mtaani imekuwa ni wimbo, aibu yake mtaani e Bwana Mungu uliye mtakatifu imekuwa ndiyo usemi wa mtaa e Bwana, kwa sababu ya maisha. Adui ameyapiga maisha yake, adui ameyaumiza maisha yake, adui amevuruga maisha yake, amevuruga mtaji wake, amevuruga biashara yake, amevuruga ndoa yake, amevuruga mifugo yake, amevuruga kilimo chake, amevuruga elimu yake, amevuruga mambo yake yote. Yamekuwa Bwana hayana maana, amekuwa ni kitu cha kusemwa mtaani. E Bwana wa uzima, niko mbele zako katika jina la Yesu, naungana pamoja naye kuja mbele zako kwa toba, kuja mbele zako Mungu wa rehema. Mungu wetu naomba toba, Mungu wetu naomba rehema. Natubu kwa ajili yake Bwana, natubu kwa ajili ya mwanao Yesu, natubu e Bwana wa uzima, natubu kwa ajili ya binti huyu, natubu kwa ajili ya kijana huyu, natubu kwa ajili ya mwanandoa huyu. Baba, sikia kilio chake, Baba, sikia kilio chake, ona machozi yake, ona huzuni yake Baba, huzuni yake naomba iwe yako Bwana, maana ulipita msalabani, mateso ya msalaba yanatosha. Uliyaachilia e Bwana, uliyapitia e Bwana, si kwa ajili yako, ni kwa ajili yetu. Ndiyo maana Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. E Bwana, ulipita msalabani, uliteseka msalabani, ili mwanadamu aliyekuwa anateseka kwa njia ya imani katika jina lako apate kubadilishwa Bwana, apate kuvushwa Bwana. Baba, mvushe mtoto huyu, Baba, mvushe mtoto huyu, Baba, mvushe kijana huyu, Baba, mvushe mwanandoa huyu, Baba, vusha watu wako, Baba, watoe watu wako, ingilia kati ya Bwana maisha ya mama huyu, maisha ya baba huyu yasiyo na amani. Amekosa amani mpaka anafika mahali anawaza kula sumu, anawaza kujiua. Katika jina la Yesu, sikia wewe unayewaza kujiua, sikia wewe unayewaza kula sumu. Oh, usile sumu, maana Yesu amekuona, maana Yesu amekusikia. Amekuja nyumbani mwako, amekuja kazini kwako, amekuja kwenye ndoa yako, amekuja kwenye familia yako, amekuja na majibu, amekuja na majibu. Sikia nikupe jibu la Bwana, sikia nikupe jibu. Usijiue, Yesu yuko. Usijiue, Yesu ameshinda. Usijiue, Yesu ameshinda. Yuko ili apigane, yuko ili akutetee, yuko ili akupiganie, yuko ili akushindie, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, usijiue wala usijidhuru. Usivuruge ndoa yako, usivuruge familia yako, usimfukuze huyo mke, usimfukuze mwanao nyumbani, usimfukuze. Vita vyako sio vya mwili, vita vyako sio vya damu na nyama. Yuko Mungu apiganaye, aliyesema kwenye Efeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu na kutia moyo vaa silaha, na kutia moyo mruhusu yeye, na kutia moyo vaa silaha. Mruhusu aingie kazini, mruhusu aingie kwenye hivyo vita, mkaribishe kwenye hivyo vita, mkaribishe kwenye hivyo vita, mkaribishe kwenye hivyo vita, mkaribishe apigane, mkaribishe akushindie, mkaribishe akushindie. Hata pigana vita usivyomruhusu, hata pigana vita usivyomkaribisha. Mkaribishe aje. Ita tu jina la Yesu mahali popote ulipo, ita tu jina la Yesu kwenye vita hivyo, ita kwenye vita hivyo, ita katikati ya maumivu ulio nayo, ita jina la Yesu, maana jina lake lina nguvu, maana jina lake lina uweza, maana jina lake lina mamlaka, maana jina lake lina utiisho, maana jina lake linakuja na majibu. Ita tu jina la Yesu, ita tu jina la Yesu, ita jina la Yesu mahali ulipo. Sema Yesu ninakuita, sema Yesu ninakuita, ninakukabidhi vita hivi, ninakukabidhi pito langu, ninakukabidhi maisha yangu, ninakukabidhi ndoa yangu, ninakukabidhi watoto wangu, ninakukabidhi wazazi wangu, ninakukabidhi ndugu zangu. Umedhulumiwa kiwanja, yuko Yesu awezaye kutetea. Oh, nataka nikwambie usijidhuru, wala usipigane kwa jinsi ya mwili, wala usimwage damu ya mtu, maana kila amwagaye damu hataingia katika uzima. Nataka nikuambie, mkaribishe yeye awezaye kupigana hivyo vita, awezaye kukutetea katika jina la Yesu, awezaye kukushindia katika jina la Yesu. Mkabidhi yeye. Robo saka papapa ribo sokorianda, wala usiende kwa waganga, wala usipoteze imani, wala usipoteze imani, maana Yesu yupo, maana Yesu yupo, anaweza kukutetea, anaweza kukupigania. Baba, pigana hivyo vita, Baba, pigana hivyo vita, Baba, mshindie hivyo vita, Baba, muonekanie katikati ya hivyo vita. Onekana Mungu wetu, onekana mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nami nasimama kinyume kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai na hivyo vita dhidi ya mtoto wa Mungu. Maandiko yanasema Malaki 4:3, watesi watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yangu, katika jina la Yesu, chini ya nyayo za miguu ya mwana wa Mungu, mtoto yeyote wa Mungu. Nami nakamata hivyo vita kwa damu ya Yesu Kristo, na vifunga na kuvitisha, na wakamata hao watesi, na wakamata hao wachawi, na wakamata hao waganga, na wakamata hao walozi, na wakamata hao washirikina, na wakamata hao maajenti, kwa damu ya Yesu na washusha chini, na wakanyaga chini. Oh, Mika 7:10, watakuwa tope la njia kuu, watawekwa njia kuu, watawekwa njia panda, wakikanyagwa na watu, na aibu itawapata. Oh, Zaburi ya 149 mstari ule wa 8 na wa 9, kwa jina la Yesu na wafunga wakuu wao, na watiisha kwa damu ya Yesu, na kuwafanyia hukumu walioandikiwa.
Kutoka 22:18-22 imeandikwa, usimwache mchawi akaishi. Huyo mchawi anayemtesa dada huyu, huyo mchawi anayemtesa kijana huyu, huyo mchawi anayetesa ndoa hii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na achilia hukumu ya Bwana juu yako. Hukumu ya Bwana iko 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 juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana anashuka kama radi, Bwana anashuka kama moto, Bwana anashuka kama tetemeko, kuwashughulikia wachawi, kuwashughulikia watesi wa huyu mtu, wa huyu mtu aliyemtegemea Mungu, wa huyu mtu anayesikia ujumbe huu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yeremia 1:18-19, watapigana nami wala hawatashinda. Isaya 54:17, hakuna silaha itakayofanyika juu yangu itakayofanikiwa, wala juu ya mtoto wa Mungu huyu, kwa damu ya Yesu. Dada hakuna silaha, baba hakuna silaha, binti hakuna silaha, kijana hakuna silaha, mwanandoa hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Napiga hiyo nguvu ya adui, napiga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeremia sura ya 5 mstari wa 14, Bwana ameyaweka maneno yake kinywani mwangu, ameyafanya yawe moto, nami naachilia yawe moto, naachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Piga roho za wachawi, piga roho za waganga, piga maajenti, piga mawakala, piga wajumbe wa shetani, piga kwa damu ya Yesu. Haribu ila zao, haribu mbinu zao, haribu mipango yao, haribu makusudi yao katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu nakushukuru na kutukuza mfalme. Pokea sifa na heshima na utukufu, maana Mungu wa Israeli umestahili, wala hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Peke yako ndiwe Mungu, peke yako ndiwe mfalme. Nami nakutukuza Yesu, nami nakuinua mfalme, nami nakuinua Bwana wa uzima, maana hakuna Mungu mwingine, peke yako ndiwe Mungu. Nakushukuru Yesu, pokea sifa, heshima, utukufu katika jina la Yesu. Ubarikiwe mtu wa Mungu, ubarikiwe mtu wa Mungu mahali popote ulipo. Kwa jina la Yesu Bwana akubariki. Kwa jina la Yesu Bwana akuinue. Kwa jina la Yesu Bwana akutetee. Kwa jina la Yesu Bwana akupiganie. Ubarikiwe mno. Ili uweze kuendelea kupata vipindi vyetu, basi tunakuomba usubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele. Na kama una sadaka yako umeguswa, unahitaji kumbariki Mungu kwa sadaka yako, basi unaweza kutuma kupitia namba zilizoko hapo chini kwenye skrini yako. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Tutakutana tena kesho. Huu ni mfululizo wa maombi ya siku 4 ambayo tunaendelea nayo mahali hapa. Jina la Mungu litukuzwe, na jina la Mungu likuinue, na jina la Mungu likutunze. Ubarikiwe mno katika jina la Yesu. Amen.